Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na kiungo mshambuliaji, winga mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Ghana ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Young Africa ama Yanga Sports Club, Super Bernard Morrison. Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, lakini mchezaji huyu tunaona ameweza kupokea malalamiko kutoka kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wakimlaumu kiwango chake anachokionyesha kwamba ni pua, yani kiwango ambacho hastahili kukionyesha. Kama alivyokuwa akicheza Simba basi alikuwa akijituma sana, huku Young Africa mchezaji huyu anaonekana kujituma kama alivyokuwa akipambania Simba kunako michuano mikubwa ya kimataifa. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu za ndani kabisa, hata ukiangalia mchezo uliopita Young Africa dhidi ya Club Africans, mchezaji huyu alikuwa akiomba pasi kwa baadhi ya wachezaji wenzake na walikuwa wakimnyima. Kwa hiyo hii imeweza kuonyesha kwamba huenda mchezaji huyu hayuko katika maelewano mazuri na baadhi ya wachezaji wenzake huko kambini. Kwa hiyo za ndani kabisa zinadai kwamba huenda Morrison akaachana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili, na inatajwa kwamba mchezaji huyu ameuandikia uongozi wa klabu ya soka Simba barua kwamba anatamani kurejea tena katika kikosi hiko ambacho anaamini ni kikosi ambacho kimefanya poa na kimemtangaza zaidi kimataifa. Kwa hiyo mchezaji Bernard Morrison za ndani kabisa ni kwamba huenda katika dirisha dogo la usajili akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu hana furaha na maisha ambayo yapo katika kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu baadhi ya wachezaji ndio kama hivyo wanamnyima pasi, huku yeye mwenyewe pia akikiri kwamba anatamani sana kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa kwa sababu ndiyo itakaomtangaza zaidi kunako bara hili la Afrika, na anaweza kupata nafasi ya kuitwa hata timu ya taifa ya Ghana. Na ukiangalia mashabiki wameweza kulaumu sana kiwango cha mchezaji huyu ambacho kimeweza kuonyeshwa katika michezo ambayo ameitumikia Young Africa na kuvaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu huenda katika dirisha dogo la usajili akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa kukosa nafasi na kutokupata ushirikiano kutoka kwa baadhi ya wachezaji wenzake. Lakini ndio hivyo, mchezaji huyu tunamjua ni mchezaji ambaye haishi vibweka ndani na nje ya uwanja, ni mchezaji ambaye anapenda kutrendi katika mitandao ya kijamii. Lakini licha ya mchezaji Bernard Morrison kuachwa, kuna taarifa kudai kwamba ataachwa, kuna baadhi ya wachezaji tayari nao pia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club watakwenda kupewa mkono wa kwaheri. Tukienda kuanzia Gael Bigirimana, naye pia inatajwa kwamba Yanga katika dirisha dogo watakwenda kuachana naye, huku mchezaji anaofahamika kwa jina la Yacouba Songne naye pia za ndani kabisa inatajwa kwamba katika dirisha dogo watakwenda kumwacha, na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda TK Master naye pia anatajwa kuachwa katika dirisha dogo la usajili kwa sababu wameshindwa kuonyesha kiwango sahihi na walisajiliwa kwa ajili ya kuifanya Yanga kushaini kimataifa, lakini ndio hivyo, meli ya Yanga katika mashindano ya kimataifa imeonekana kuzama. Kwa hiyo wachezaji hawa watakwenda kuachwa katika dirisha dogo la usajili, huku mchezaji mzao ambaye anatajwa kuachwa ni mchezaji Yusuf Asumani ambaye Yanga pia imepanga kumtoa kwa mkopo kwa baadhi ya vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania. Hiyo ndiyo taarifa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo kuhusiana Bernard Morrison kuhusishwa kuikacha ama kuondoka katika kikosi cha Yanga katika dirisha dogo la usajili. Wewe kama ni mwana Msimbazi, mwana Yanga Sports Club, una nafasi ya kwenda eneo la comment kuhusiana hiki ambacho Morrison ameweza kusema. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Kwa sababu ukiangalia hata ukurasa wake wa Instagram kwa sasa ameweza kufuta utambulisho uliokuwa ukimuonyesha yeye ni mchezaji wa Yanga Sports Club na ameweza kuufuta utambulisho huo. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.